EP ya Lavalava imeingiliwa na watu kugombaniwa melody, ambapo wanaweza kuandika wadau kwa kudai kwamba miaka 7 iliyopita msanii Lavalava aliachia wimbo unaitwa Gundu. Mle ndani alielezea mengi ikiwemo hali aliyopitia katika maisha yake hasa upande wa mahusiano. Ijumaa ya wiki iliyoisha, Lavalava aliachia Time EP yake ya kwanza yeye yenye ngoma 6 tu tangu atoke kwenye lebo ya WCB Wasafi. Watu wengi wamempongeza akiwemo bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Lakini sasa lile gundu la miaka 7 iliyopita limekuja kumtokea Lavalava rasmi tena kwenye kazi yake, wakati ambao watu wameanza kumpa sikio kwa ujio wake mpya. Ndio wakati ambao Chawa Pro Max Baba Levo akaleta hoja ya kumlazimisha Mbosso kwamba arudishe melody ambayo Diamond Platnumz aliingiza kwenye wimbo wa Power wa Mbosso. Majibizano yao yamekuwa makubwa mpaka yamewafanya mashabiki kushindwa kufocus na EP ya Lavalava na kufocus kwenye majibizano ya kugombania melody kati ya Baba Levo na Mbosso, huku wakimhusisha Diamond kwa kiasi kikubwa sana kama chanzo cha yote hayo kinachoongelewa kwa sasa. Karibu mitandao yote ni Baba Levo, Diamond na Mbosso, sio tena Time EP ya Lavalava, dunia ya Marioo wala Lala ya Harmonize na Abigail Chams. Kama mdau wa mpenzi wa mziki, una lipi la kuweza kuambia hawa? Kwa sababu inaonekana Mbosso alishajitabiria muda mrefu kwamba gundu ambalo aliweza kutabiria kipindi hicho basi linaweza kumkuta kwa kipindi hichi ambacho ameweza kuachia EP yake ambayo ina ngoma kali sana ambazo wengi walitegemea waweze kusikiliza na kumuona Mbosso na kumuona Lavalava mpya ambaye ameweza kutoka WCB na sasa anajitegemea. Lakini cha ajabu kilichoweza kutokea ni kwamba watu sasa wameanza kugombania melody badala ya kuipa sikio EP ya Lavalava ambayo inajulikana kama Time EP, ambapo wengi wamedai kwamba huenda Lavalava kweli ana gundu kwa kuwa toka alivyotoka WCB au alivyokuwa WCB ilielezwa kwamba ana gundu kwa kuwa aliweza kutoka WCB Wasafi akiwa hana hata tuzo moja, lakini alitoka akiwa ni mtu ambaye hakuwa anapendwa kabisa WCB Wasafi. Lakini mpaka sasa inaelezwa kwamba inaonyesha wazi kweli alikuwa apendwi, kwa kuwa baada ya watu kuweza kusifia EP na kuweza kuizungumzia wanagombania melody.